Okay, inakuwaje watu wangu wa nguvu, Anita Babu Mchekova, the King of Interviews 254, na karibu kwenye Lova Media, na niko hapa na wakuu, na leo wamekuwa ni waamuzi wa siku na wametupea washindi, na nataka kwanza tuwajue zaidi wanafanya nini pia, na mbona leo wameamua kwamba leo hii siku lazima ingeanza na tumalize na wao. Maybe tuanze kwa jina.
Kwa majina naitwa Shegu. Mimi ni mwalimu wa model.
Yeah.
Nawafunza kutembea na pia nawafunza jinsi ya kukaa.
Kutembea na jinsi ya kukaa. That's awesome.
My name is Eugene Kwach. Nizungumze kwa Kiswahili.
Yeah, feel free even if you want to speak in Swahili, English, hata Kijaka kidogo.
We don't allow kijaka here.
Yeah.
Jina langu ni Eugene Kwach. Mimi I'm just a media guy. And of course I've been Mr. Universities, I've been Mr. Creativity Kenya. So I have quite a number of titles. And I work as a TV host and of course as a marketing and brand executive.
Wow.
Yes.
That's good. Event ya leo imekuwepo kwa events nyingi sana, nimeona kwenye judging kwa events mingi sana. Event ya leo iko na utofauti gani?
Utofauti jinsi gani?
Yani generally because like mmekuwa mkijudge events mingi. Event ya leo ina utofauti gani compared maybe na events zenye mmekuwepo mkijudge?
One thing I can say, what I've loved about event ya leo is that because the audience were entertained, they were engaged. You could see audience taking their time to dance. Mtu anasimama anapiga dance na control parano anapiga show.
Yeah.
Now they waited actually up to 7 a.m.
Yeah.
to hear the winners.
Yeah.
That is something very commendable. And the ambience and the place we came it, Manzil Hall, it's a good place. It is a good place for an event. And you see, nasema things happen for a reason.
Yeah.
Wali cancel event kule nini Charter Hall and they brought it to a better place, which is a plus.
Kwako bro, umelearn nini kwa event ya leo na ina utofauti gani na events zingine?
There is no much difference, if you ask me, because every event, the work of the judge is to ensure that they come up with the winners. The difference that maybe I can talk about is the difference that most of the people, of course, not all people will be satisfied, but most of the people seemed satisfied with the outcome. Kila mtu alikuwa amefurahia, and you saw how people celebrated and so on and so forth. Yeah, so I think that is a plus. That is the uniqueness of this event. And of course, thanks to the judges who did a commendable work to ensure that the event came to fruition as it has been. Yeah, so I think that is a great plus that we can talk about. Of course, we have seen that in other events, but of course, not every time do we expect do people get satisfied all through. Yeah, so I think that is a plus. We can talk about the judges judging the event and people to be satisfied that indeed this was
Okay, ukiangalia events za recently like hii mwaka zimekuwa na cases mingi sana watu kutoridhika na uamuzi wa majudges. Ni nini una feel inaenda ikibadilika kwenye industry? Because unapata mtu anakuja kwamba mimi nafaa kushinda, unapata watu wake pia wako na ile mentality kwamba tunafaa kushinda. Leo hii imeanza mwanzo mpaka mwisho, watu wametoka kama wameridhika kila mtu. Nafikiri kwamba
What I can say, everybody has their own winner because hiyo ukikuja event kuna tunakuja kucheer. So when you have somebody you're cheering for a certain event, and if they're not crowned, definitely you'll boo, you'll ask questions, you'll wonder why they were not, your person wasn't picked. But people need to learn also, there is what judges look for. Judges sit and look for the nitty-gritty, the small details. The walk, the turn, the attires, plus other things that tunaketi kwa meza tuna decide what we look for. So when we come with those things that tunazitafuta, when they accumulate now, that's when the model gets the total marks. Na hata sisi tunapataka maybe the person you had eyed in the first mkianza naye unapata aya, kumbe in the end results hayuko pahali, hapatikani anyway, because what you are looking for they don't have, but they had it from the first for the first time you saw them. But as you